Vema sana tukayazingatia hayo na tukajua kwamba tunalo jukumu kubwa la kuendelea kupigania na kutetea taifa letu. Ni wazi kwamba tumeendelea kusikia baadhi ya matukio ya vijana mbalimbali almaarufu kama panyarodi. Mmesikia kiongozi wetu hapa, kamanda wa kikosi 834 Luteni Kanali Festo Rafael Mbanga, wakati akisoma hapa sehemu ya taarifa yake amesema twende tukafanyeje? Amesema twende tukayamulike maovu huko tunakokwenda. Baadhi ya vijana tunao katika maeneo yetu wapo. Nimefurahi kwamba uwepo wenu hapa kuna alama ya kila Mtanzania kutoka kwenye mikoa yote ya nchi yetu. Maana yake tunapokwenda huko tunaishi nao, tunatembea nao. Ni vema mkaendelea kuisaidia nchi hii kama nilivyosema, kuendelea kuwabaini na kuwamulika waovu wote ambao kwa kweli hawana nia njema, licha ya jitihada nzuri na jitihada za serikali pamoja na vyombo vyake vya ulinzi ambazo zinaendelea kufanywa. Tunawaomba na tunawategemea kwamba tuendelee kusaidiana kuwafichua wale wote ambao wana nia njema na wanatishia ulinzi na usalama wa taifa letu la Tanzania.
Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama katika vipindi vyote kwa kuwa lina vijana waaminifu na wazalendo. Tunawaomba mkawe mabalozi wazuri huko mwendako kwa kuelimisha jamii, wakiwemo vijana ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa juu ya umuhimu wa vijana kushiriki mafunzo hayo.
Pia wamejifunza mafunzo ya awali ya kijeshi yaliyowafanya wawe na ujasiri, uhodari na utimamu wa mwili. Hivyo vijana hawa sasa wako tayari kutumika kwenye kazi za ulinzi wa nchi yetu pindi watakapohitajika. Aidha, kwa mafunzo waliyoyapata watakuwa na uwezo wa kutambua viashiria vya uvunjifu wa amani na usalama kwenye maeneo yao na kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika ili vichukue hatua mapema.